Mwanzo sura ya pili. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawetaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Yapo mambo mengi ya kujifunza katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kama jinsi tulivyoona katika sura ya kwanza, ilikuwa ni mfululizo maalum au mtiririko maalum wa siku za uumbaji, kutoka siku ya kwanza ya juma, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, wakati ambapo Mungu anamaliza kwa kumuumba mwanadamu. Sasa katika Mwanzo sura ya pili, Mungu anatueleza siku ya saba alifanya nini. Naam, katika siku hii ya saba, yani kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili kinavyoanza tu, hii siku ya saba Mungu anaonyesha kuna utofauti katika siku hii. Mungu katika siku hii hakuumba kwa sababu alishamaliza kufanya kazi yake. Kwa hiyo Mungu katika siku ya saba, Mungu alistarehe, Mungu alipumzika, Mungu alitakasa hii siku alafu akaibariki. Narudia tena, katika siku ya saba ya lile juma la uumbaji, Mungu alistarehe, akaibarikia ile siku na kuitakasa. Kwa katika siku zile zote, siku ambayo imebarikiwa ilikuwa ni siku ya saba. Zile siku nyingine Mungu hajazungumza kwa habari ya kuibariki wala kuitakasa, lakini siku ya saba mahususi kwa dhumuni maalum, Mungu anaibariki, Mungu anaitakasa, alafu Mungu anastarehe, anaacha kufanya kazi ambayo alikuwa akiifanya. Kimsingi alikwisha kumaliza kazi ambayo alikuwa anaifanya, na ndio maana Mungu anastarehe katika siku hii. Lakini jambo pia lingine la msingi katika sura ya pili, sura ya pili inaonyesha namna sasa ambavyo Mungu alimtengeneza mwanadamu, namna ambavyo mpaka mimea inaanza kuota, kitu gani kilichofanyika. Kwa uwezo wake Mungu anatengeneza kama umande kutoka mbinguni, anaweka katika hiyo ardhi, ardhi inapata umande, mimea inaanza kuota. Ni kwa nguvu zake, kwa amri yake mambo haya yanatokea, kwa neno lake haya mambo yote yanatokea. Lakini jambo lingine la msingi ambalo linaonyeshwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili ni jambo zima la kazi, swala zima la kazi. Kazi Mungu alitoa katika mwanzo kabisa. Mungu alitoa kazi. Mwanadamu baada ya kuumbwa alipewa kazi ya kuilima na kuitunza bustani. Hiyo ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo kazi sio laana, bali kazi ni mbaraka ambao Mungu aliutoa tangu mwanzo. Unapokuwa unafanya kazi, ninapokuwa ninafanya kazi, lazima nitambue ya kwamba kazi ninayoifanya ni mbaraka. Hivyo basi natakiwa niifanye katika namna ya weledi, kwa sababu kazi sio laana, ila kazi ni mbaraka. Tangu mwanadamu wa kwanza Mungu alimpatia kazi ya kufanya, alime na kuitunza hiyo bustani. Lakini pia jambo la pekee pia la msingi, Mungu anatoa amri ya kwanza pale Edeni. Baada ya kumuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, Mungu anamwambia, anampa maagizo. Kwa hiyo kanuni za Mungu zilikuwepo tangu zamani. Mungu ni wa utaratibu, anampatia utaratibu mwanadamu namna gani ya kuweza kuishi katika bustani ya Edeni. Anamwambia matunda yote ya bustani waweza kula, ila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya tu hayo usile. Inamaanisha kwamba katika mimea yote ambayo Bwana Mungu aliiumba, katikati ya bustani, Biblia inasema ya kwamba aliweka miti ya aina mbili.
Aliweka mti wa uzima, lakini pia aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na miti mingine mingine ya matunda hayo ambayo Mungu aliyatoa, akatoa ruhusa tu watu wale waendelee, maisha mengine yaendelee. Lakini alitoa agizo ya kwamba mti ambao unatakiwa usiliwe ni mti mmoja tu, yaani mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Narudia tena, maagizo ambayo Mungu aliyatoa, alitoa maagizo ya kwamba hawa watu wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ilikuwa ni mti halisi, ni matunda halisi. Mungu aliwaambia wasile. Mungu anatoa amri, anatoa maagizo na anatoa matokeo ya kuvunjwa kwa maagizo. Kama mwanadamu akifata maagizo hayo basi ataishi, lakini kama akivunja, yani siku atakapokula tu atakufa. Yaani akila basi kutakuwa na changamoto ya kufa katika ulimwengu. Lakini pia Mungu ananzisha taasisi kubwa, mwanzo wa ndoa. Mwanzo sura ya 2 inafunua ufahamu wa ndoa katika maandiko matakatifu. Biblia imezungumza wazi ya kwamba ndoa ilikuwa ni kati ya Adamu na Hawa. Baada ya Mungu kumuumba Adamu, akaona ya kwamba huyu mtu si vyema akae mwenyewe, akaamua amfanyie mwanamke. Mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Mwanamke sio mdogo wa mwanaume, ila mwanamke ni msaidizi ambaye anaweza kushirikiana na mwanaume katika kufikia malengo. Mwanamke ndiyo wa pekee kwa mwanaume katika kukamilisha maisha ya hapa duniani kama jinsi ambavyo Mungu ameyaweka. Kwa Mungu anatengeneza utaratibu, mwanaume mmoja, mwanamke mmoja, mume mmoja yaani Adamu na mwanamke mmoja yaani Hawa. Hawa wawili sasa wanakwenda kuungana na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo katika misingi ya Biblia hakuna ndoa kati ya mwanamume na mwanaume, wala ndoa kati ya mwanamke na mwanamke, wala ndoa kati ya mwanaume na wanawake, wala ndoa kati ya mwanamke na wanaume, bali ndoa ambayo inatangazwa hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ni ndoa baina ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Huo ndio msingi wa kibibilia juu ya ndoa takatifu. Hebu sasa tujikumbushe kidogo kama jinsi Biblia ilivyosema takatifu ya kwamba yule mtu alikuwa ni mavumbi baada ya Mungu kumtengeneza. Baada ya hapo alipomwepulizia pumzi ya uhai, ndipo huyu mtu akawa nafsi hai. Hivyo basi mtu ambaye yupo hai ni sawasawa na mavumbi jumlisha na pumzi ya Mungu. Yaani ni kusema ya kwamba ili upate uhai, uhai, uhai au uzima, uzima ni sawasawa na mavumbi ya ardhi jumlisha au ongeza pumzi ya Mungu. Tuombe. Asante e Bwana Mungu mtakatifu kwa kuendelea kutufundisha neno lako. Endelea kutujaza Roho wako Mtakatifu tukapate kuelewa maandiko yako matakatifu. E Bwana, bariki ndoa, fanya ionekana thamani, ponya ndoa e Bwana. Bariki watoto wako waliopo katika ndoa na wale ambao wanajiandaa kwenda katika ndoa.
Tunza familia, kwa sababu wewe ndio mwenyewe ulioianzisha. E Bwana, endelea kutufundisha kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amen.